Una bahati yako, na hicho ulichokiona hapa iwe ni siri yako. Ukisubutu kumwambia mtu yote, nitakutoa katika huu uso wa dunia, na kwako sihami, na hauna cha kunifanya.
Huyu ameenda wapi huyu? Ameenda wapi huyu? Sasa hii tabia ya kuondoka bila hata kuniaga imeanza lini mke wangu? Ulikuwa wapi? Anyway, sasa fanya hivi. Shika. Maana nimeshachelewa na kwenda kazini. Hii hapo utanunua mboga, sawa?
Hiyo la nini? Yaani mimi unanipa 5,000 nikanunue nini labda? Niangalie kwanza, nipandishe na kunishusha.
Lakini mke wangu si ndio nakupatia.
Hivi mwanaume unajielewa kweli? Wewe. Chukua hela yako hii hapa. Kama ni vizuri.
Unanipiga.
Nakusikiliza.
Unanipiga.
Ndio. Thubutu. Thubutu. Hey.
Yaani unanipiga mimi?
Ndio. Kwenda.
Magogwa bado.
Au labda kuna mtu kaiweka hapa. Sio nikachukua hela ya watu. Lakini mbona sio kawaida ya mwanaume kuacha hela nje? Au nani kaiweka labda? Nirudishe. Mtu kasahau. Sasa.
Odi. Salamu alaykum sheikh.
Wa alaikum salam. Heri.
Ah, sio heri. Ndugu yangu bwana Hassan. Mimi hapa nyumbani kwangu na matatizo. Imenibidi nikufuate hapa nyumbani ili nikuelezee shida ambayo imetokea pale nyumbani kwangu. Yaani huwezi amini tunavyoongea mimi na wewe hapa. Mke wangu amenipiga kibao. Na kosa lenyewe sasa hata halieleweki. Sasa mimi nimempatia shilingi 5,000 kwa ajili ya kwenda kufanya maemezi madogo. Akaanza kunyodoa pale, mara ananiambia nampa hela ndogo, mwisho wa siku ananipiga kibao. Sasa wewe ni rafiki yangu.
Hebu ngoja kwanza. Eh? Wewe siku hizi unavuta bangi?
Mimi navuta bangi tena?
Maswala ya wewe na mkeo mimi yananihusu nini? Hmm?
Lakini mbona ni swala la msingi? Kama limetokea shida nyumbani, sije kukwambia.
Una shida gani? Shida gani? Shida ya wewe na mkeo mimi yananihusu nini? Sikiliza bwana, tusipotezeane muda. Kama hauna pointi nyingine uondoke. Ila kama una pointi nyingine zungumza.
Kwa hiyo ina maana hiki ninachokiongea hakina msingi wowote yule pale.
Afu we chizi kweli? We chizi, si ndio? Wajitoa akili. Naomba uondoke. Nenda bana.
Magogwa, hii ni trailer tu, bado picha kamili.
Hivi mke wangu, wewe una akili timamu? Unajua ninapokuangalia unavyoweka chakula chako mezani hapa, yaani una kana kwamba hamna kilichotokea kabisa, si ndio? Eh? Hivi mke wangu, yaani wewe kunipiga kofi mimi? Eh? Sasa ipo hivi. Hicho kibao ambacho umenipiga, hilo kofi ambalo umenipiga.
Baby, nimekupiga mimi?
Yaani mimi maisha ambayo tunaishi mimi na wewe hatujawahi kudharauliana kiasi hicho. Wewe unadharau mimi? Eh? Asubuhi niko mlangoni hapo na kuangaza nikupatie hela, unatokea nakupa 5,000, unaniambia pesa gani?
Baby, mimi si nilikuwa msalani, nimekuita hapa hata sijakuona. Nimekuja huku ndani sijakukuta, ndo nikakuta pale nje 5,000.
Acha uongo.
Baby, kweli sasa kweli jamani.
Hebu acha uongo, acha unafiki.
Hivi toka umeona nimesha kukufanyia hivyo?
Kwa hiyo hapo nafanyeje?
Sijui, mimi sielewi unachokiongea.
Toa chakula chako hapa.
Baby, usinifanyie hivyo basi na wewe. Mimi sijui
Nimekwambia sitaki. Toa chakula chako hapa mezani, toa chakula chako hapa.
shida ni nini? Nimeandaa chakula.
Achana na mimi basi, nimekwambia sitaki chakula chako. Sawa?
Sawa.
Najitoa akili eti. Toa vimaji vyako bwana.
Tekeleza agizo ulilopewa na Malkia.
Lakini mbona tumejikuta kwenye mji mmoja?
Fanya kilichokuleta na mimi nifanye kilichonileta.
Ah, Magogo. Salamu alaykum.
Ngongongongongo. Hivi Sheikh Hassan, unaona shida gani wewe? Tuna ugomvi mimi na wewe? Yaani mimi nakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kukueleza matatizo yangu. Unanifukuza kama mbwa na kuniambia kwamba mimi sina akili. Mimi nilikukosea nini? Alafu leo tunakutana hapo. Ngongongongongo.
Ah, ngoja kwanza. Sasa wewe unaposema hivyo unaelekea kunikosea heshima sasa. Hmm? Haya, wewe unaposema kwamba umekuja kwangu lini? Wewe umekuja kwangu lini? Lini? Eh?
Hivi Sheikh Hassan, siku hizi labda unatumia tu wetu hivi. Hawa vijana wa mtaani hawa walaunga hawa. Unatumia hayo?
Hebu subiri kwanza shehe. Sawa. Kwanza unaponiambia mimi, unaponifananisha na kutumia vile vitu vya ajabu, ni kama unanivunjia heshima sasa. Umeona? Hivi wapi toka lini mimi nikaanza kutumia hivyo vitu vya ajabu? Hebu unanikosea adabu. Sawa. Hebu niheshimu bwana wewe. Niheshimu basi.
Hivi shida ni nini? Labda uniambie kama kuna ambacho nimeshakukosea. Nilivyokuja kwako hiyo juzi hapa, nikafika hapa nikakusalimia vizuri tu na nikakwambia kabisa kwamba bwana, kuna hili na hili na hili swala la mimi na mke wangu. Unaniambia mimi sina akili, mara maswala ya ndoa wewe hayakuhusu. Kwa mimi nisije kuomba ushauri kwako?
Ah, ngoja kwanza. Unajua mwisho mimi na wewe tunaonana ni ile siku kwenye kahawa. Mara hii ndo tumeonana tena. Sasa unaponiambia wewe umekuja nyumbani kwangu umenieleza hayo maswaibu yako yalokukuta kwenye familia yako, mimi ni sijui nimekutolea maneno ya ajabu lini? Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama ndo kwa hali hiyo, msikiti ambao unaswalisha umekaribia kufa.
Huyu bwana Magogo amekuwaje kwanza? Unaongea vitu vya ajabu hapo, mpendezi hata Mwenyezi Mungu jamani. Ana tatizo gani huyu?
Bwana Magogo, wewe umepatwa nini? Umepatwa nini rafiki yangu? Ah.
Mwanamke. Leo hatuli, mbona umekaa tu hapa? Tumbo? Wewe muda gani imekwanza? Fanya kitu kimoja, sawa? Ngoja niangalie usafiri nikuwaishe hospitali.
Mume wangu. Mume wangu. Unaumia.